Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 25 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Sport Extra, lipo gazeti la Sport Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kutoka katika gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na alizungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Stephane Aziz Ki, yupo Akamiko James pamoja na Clatous Chota Chama. Hawa ni wachezaji wa Simba, Yanga na Azam FC, na habari hii inasema mitambo ya fedha wamo Chama, Max, Simba Sport Club na Azam FC wala hazichekani katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaonyesha shilingi milioni 170.4 ndicho kiasi ambacho fedha imeweza kutumika na Azam FC pekee kwenye huu msimu wa usajili na maandalizi ya kuelekea katika ligi kuu Tanzania bara na yale maandalizi ya pre-season ambayo Azam FC iliweza kuitumia shilingi milioni 70.4 ndiko ambacho kiasi kiliweza kutumika na Azam FC, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika mwenye namba karudi Yanga, Gamondi hakuna kichwa kuweza kufumua kikosi kafu katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenye namba amerudi Yanga, Gamondi hakuna kichwa kuweza kufumua kikosi, ukurasa 7 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika jinsi ya ajali ya Malone Simba ipo hivi, ajali ya Malone Simba ipo hivi. Kuna mchoro hapa ambao umeweza kuchorwa kama ulivyosikiliza maelezo kutoka afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna uwanja wa ndege ambako kikosi au huyu mchezaji aliweza kutoka, lakini pia kuna barabara ya Mikocheni ikitokea Mwai Kibaki Road. Kuna habari picha hapa ikionyesha shule ya fedha, lakini pia kuna sehemu ambako gari hili liliweza kupata ajali pasipo kusahau ajali ambayo iliweza kusababisha ambayo ni bodaboda yupo hapa anaonekana, na linaonekana gari la huu mchezaji ambalo limeweza kupata ajali likiwa lipo hai, lipo hoi, unaweza ukasema gari hili limeweza kuharibika sana. Habari hii inaweza kuandikwa katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii inaweza kuipata kiundani zaidi. Mabosi waanika kila kitu katika ajali ya Che Malone beki wa Simba Sport Club katika ukurasa 6 na ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya ligi ya Zanzibar leo hii Newcastle kukutana na Uhamiaji katika majira ya saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Che Malone, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, beki kisiki wao hupenda kumuita ukuta wa Yeriko, na habari hii inasema Simba yashusha pressure kuhusu ajali ya Che Malone, wasema yupo fresh na kesho leo hii anaingia katika uwanja wa mazoezi Kuweza kuendelea na mazoezi na programu zingine za mwalimu katika ukurasa 6, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwamnyeto aahidi historia ya Yanga Kafu, huku ni wakati wa kuweza kuivaa Al Merrikh Jumamosi, aeleza alichoona Gamondi katika hiyo mechi katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rodri amtibua Guardiola katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize pamoja na Faridi Musa, na habari hii inasema Gamondi abadilisha mfumo El Merreikh. Gamondi abadilisha mfumo dhidi ya El Merreikh, mchezo huo ambao utachezwa Septemba 30 pale katika dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili za jioni, na mchezo wa kuweza kuamua je, Dar es Salaam Yanga Afrika tatinga katika hatua ya makundi ya michuano mara baada ya miaka takriban 30 kuweza kupita bila Yanga Afrika kuweza kutinga kunako hatua hiyo ya makundi. Basi moja kwa moja tutaenda kujua akiwa na mtaji wa goli 2-0, Yanga Afrika anahitaji kuweza kupata ushindi au sare yote moja kwa moja aweze kutinga kunako hiyo hatua, huku Singida Fountain Gate ni kufa na kupona katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako itaenda kukutana na Future FC kutokea kule nchini Misri, London Kaskazini hakuna mbabe, ambako Arsenal iliweza kucheza mchezo dhidi ya Brighton na wakaweza kutoka sare ya goli 2-2 katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru kweli daima, ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Goli 2-0 ushindi ambao iliweza kupata Yanga dhidi ya El Merreikh katika mchezo wa kwanza ambao uliweza kucheza pale katika uwanja wa Pele Rwanda. Na habari nyingine inasema Kusa azizihi shule kuweza kutenga muda wa michezo na burudani, huku Guardiola amwakia Rodri. Simba Sport Club wathibitisha kwamba Che Malone yupo salama na hakuna majeraha ambayo ameweza kuyapata katika ajali ambayo aliweza kupata siku ya kuamkia hapo jana maeneo Mikocheni jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha Jean Baleke, na habari hii inasema bosi Simba ampa tuzo Baleke, bosi wa Simba ampa tuzo Baleke katika ukurasa 7 wa gazeti la Jamvi Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aje na mpango kazi kibabe. Gamondi aje na mpango kazi kibabe kuweza kuivaa Meleki, apangwa kikosi, lakini pia atambulisha mchezaji mpya ambaye ataenda kubadilisha mfumo mpya wa kikosi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ili kuweza kupata ushindi dhidi ya El Merreikh katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Barua ya Manziro mkononi mwa Simba katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jacqueline Wolper amponda Kusa kwa kile alichoposti Instagram katika ukurasa 7 gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani katika kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa hawa wa Olympic, na habari hii inasema Yanga Simba na Azam moto na waka, Yanga Simba na Azam moto na waka, huku Simba wathibitisha kwamba mchezaji wao Che Malone yupo salama na leo hii ataanza mazoezi na ataungana na timu katika kuweza kujiandaa na mchezo wao wa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako leo hii timu inaingia kambini kuweza kuanza rasmi mazoezi ya kuweza kuwaandaa au kujiwinda dhidi ya timu ya Power Dynamos katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Try again, kocha anapimwa kwa matokeo katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Magdalena ang'ara afuzu Olympic katika ukurasa 6 Ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bares yatoa siri za ligi kuu, huku katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lulu wasanii hatupendani, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi atambulisha mfumo mpya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, apoteza maboya ili kuweza kupata ushindi dhidi ya El Merreikh katika ukurasa 6, ukurasa 23 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari ambayo inasema kocha Yanga awasilisha madini wachezaji kuiua Al Merreikh. Kocha Yanga awalisha madini wachezaji kuweza kuiua Al Merreikh katika mchezo ambao utachezwa Septemba 30 pale katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Ataka kuweza kuandika historia ya kuweza kutinga hatua ya makundi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kupita miaka takriban 30 Yanga Afrika bila kufika hayo mafanikio katika mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi. Kunako ukurasa sita, ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika uongozi Simba wafunguka ajali ya Che Malone, wasema ni mchezaji ambaye yupo salama, hakuna mtu ambaye ameweza kupata majeraha, na wathibitisha rasmi kwamba leo hii atajiunga na timu katika kikosi akiweza kuanza mazoezi kuweza kuwavaa au kuwawinda El Merreikh, kuwawinda Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia. Katika ukurasa wa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaonyesha kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Hawa ni kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kikiwasili jana katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Airport kikitokea katika Ivory Coast kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa kuweza kufuzu AFCON 2024. Mchezo wa mkondo wa pili utachezwa Jumanne Septemba 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Habari picha imeweza kuonesha hiyo habari. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Joyce Lomalisa, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema waziri wa maji nje Yanga, waziri wa maji nje Yanga. Kuna mchezo ambao aliweza kucheza Yanga Afrika dhidi ya Namungo FC na ikaonyesha jinsi ambavyo aliweza kupata majeruhi na anaelezwa kwamba huenda kakaa nje wiki moja, na zungumzia wiki 7 kuweza kuhakikisha kwamba mguu wake unakuwa salama salimini. Katika ukurasa sita wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa kimeweza kuandikwa kiundani zaidi ya hofu ya tanda Simba Che Malone asema yupo fresh, alipata ajali lakini pia meza kutoka salama na leo hii anajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuendelea na program za kocha. Huku katika habari nyingine katika gazeti hili nasema Mbeya City waonyoshwa, Mbeya City yanyoshwa. Katika ukurasa wa saba wa gazeti la Sport Uelekeo ndio ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika championship, huu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza akicheza dhidi ya Mbeya City, na katika matokeo Mbeya Kwanza ameweza kupata matokeo ya ushindi katika ukurasa sita wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robo fainali wavu leo hii Gambia kuweza kugua mbina katika ukurasa saba wa gazeti la Tanzania Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtanzania ng'ara Berlin Marathon, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Sport Uelekeo, sasa naliangazia gazeti la Demokrasia, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Demokrasia leo hii Jumapili Septemba 25. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Enoch Inonga Baka. Habari hii inasema Inonga Uganda mambo fresh, Inonga na Uganda mambo fresh. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. AFCON yanukia Afrika Mashariki, huku Simba waeleza jinsi ambavyo ajali ya Che Malone iliweza kutokea. Gamondi aanika mfumo mpya ambao ataweza kumaliza wapinzani wake. Anazungumzia El Merreikh kutokea kule nchini Sudani, na moja kwa moja kuweza kutinga katika hatua Ya nusu fainali ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Demokrasia sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari ambayo inasema uozo wa tisha ofisi za umma, uozo wa tisha katika ofisi za umma wabainisha wakati wa ziara waziri mkuu Kassim Majaliwa. Ndani ya saa 144 watumishi 14 12 waingia mtaani kwenye mikoa miwili. Wachambuzi wadai utawajibika ofisi za umma umeshuka katika hatua ziweze kuchukuliwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gao mwandishi wa vitabu aliyeanzia uandishi gerezani. Gao mwandishi wa vitabu aliyeanzia uandishi gerezani. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kigogo CWT arejeshwa kufundishwa huku wataja njia ya kuweza kupata umeme wa uhakika. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Picha maarufu iliyomuua mpiga picha, picha maarufu iliyomuua mpiga picha katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika habari za afya kuna habari ambayo inasema uchafuzi hewa unavyosababisha magonjwa ya moyo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ummy Mwalimu, waziri wa afya, na habari hii inasema ripoti maalum hatari ya wanawake wanaotumia Viagra kuzuia ujauzito. Ripoti ya afya habari hatari ya wanawake ambao wanatumia Viagra kuweza kuzuia ujauzito. Udadisi wa Nipashe wabaini wapo wanaomeza hadi vidonge 12 kwa siku, wa daktari bingwa waonywa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika waziri ashtukia watoto kuweza kucheza sherehe za usiku, wadau wajipanga. Waziri ashtukia watoto kuweza kucheza katika sherehe za usiku, wadau wajipanga. Wafungaji wacharuka operation ya kuweza kuondoa DC atoa ufafanuzi. Wafugaji wacharuka operation ya kuwaondoa DC atoa ufafanuzi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwamnyeto ahidi historia Yanga katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu atoa siku 5 kituo kipewe watumishi, huku jumuiya ya wazazi CCM yadhahirisha tabia ya uchawa. Dhamira ya Samia kuweza kuvutia wawekezaji ya undiwa mikakati katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 10 linaandika jela miaka 5 kwa wizi wa kinanda cha kanisa. Jela miaka 5 kwa wizi wa kinanda cha kanisa. Hii ni mahakama ya wilaya ya Sengerema imeweza kumhukumu kwenda jela miaka 5 mkazi wa Mwahambundu Musa Jumanne mara baada ya kuweza kupatikana na hatia ya kuweza kuiba kinanda cha kanisa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kunako siku ya leo ya Septemba 25 ya mwaka 2023. Kuna habari picha hapa ikionyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa azidi kuwapa maelekezo kwa watendaji. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majira linaandika fedha za miradi mwiba kwa madedi, fedha za miradi mwiba kwa madedi. Serikali yatangaza kibano kwa wale ambao wanazichimbia kwenye akaunti zao kuweza kusubiri kusukumwa. Taktiki nayo kaa la moto katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha ambayo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi kata ya Kamachu katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera kwenye ziara yake ya kikazi mkoani humo jana. Habari picha imeweza kupigwa na Ikulu. Busara za Rais Samia za okoa wakazi wa Mindu, katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ruvuma wapokea watalii zaidi ya 10,000 katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yazidi kuwatoa hofu wa wawekezaji nchini, huku makara waharibifu katika misitu kikwazo uzalishaji wa nyuki, na msigeuze Mediterranean kuwa bahari ya mauti. Papa Francis yafunguka katika ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCA yasaini mkataba wa shilingi bilioni 9 katika ukurasa wa 9 ukurasa wa 10 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema mahojiano maalum, Balozi Amina Suleiman Ali asimulia tamu chungu waziri wa fedha, alianza uongozi serikalini akiwa na miaka 25. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Biteko, nina bahati ya kuweza kupewa heshima hii, asisitiza kazi miradi yote itakamilika kwa wakati. Habari hii inaendelea kiundani zaidi katika ukurasa wa 8 ndiko ambako imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania taka umoja kuweza kukabili malaria katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjadala masomo ya awali kidato cha kwanza katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa waonya bodaboda mafataki katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanahisa Vodacom kulipwa gawe bilioni 9.9 huku rufaa tiba nje ya nchi zapungua asilimia 97 katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema moto wa Majaliwa haupoi, moto wa Majaliwa haupoi. Habari hii inaendelea katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. DMP Biteko aahidi makubwa katika sekta madini, huku waziri wa fedha awavutia wawekezaji wa Scandic katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RC Chalamila atoa neno kanisani da katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika serikali yaanza mchakato ujenzi wa vituo vya mafunzo huku miaka 59 kukimbize vita vya ukombozi nchini Msumbiji. Miaka 59 ya kumbukizi ya vita ya ukombozi katika nchi ya Msumbiji. Bosi NSSF afichua siri ushirika wa maonesho katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa azidi kumulika miradi ya maendeleo, atoa siku 5 kituo cha afya kianze kuanza kazi, asisitiza nguvu kubwa inayofanywa na serikali inalenga kuwapa huduma bora wananchi katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima lina nukuu kauli ambayo iliweza kuongea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema anakupa siku 5 hapo mapokezo na vyumba vya madaktari vianze kufanya kazi kwa sababu hawa tayari wapo hapa kijijini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiyo ambaye aliweza kutoa hiyo kauli katika ziara yake ambayo aliweza kufanya miongoni mwa mikoa hapa Tanzania. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako wao ndiyo kauli mbiu yao. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema hakuna kilichosimama, hakuna kilichosimama. Kuna miradi ambayo iliweza kuanzishwa na JPM, lakini pia katika serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia inaendelezwa. Kuna mradi ambao unaonesha ndege, lakini pia kuna flyover, kuna madaraja, lakini pia kuna ujenzi wa rami pamoja na bwawa la umeme.
Na habari hii inasema naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko amwaga data za mafanikio ya Rais Samia tangu aingie madarakani, abainisha miradi yote ambayo aliweza kuikuta hakuna hata mmoja ambao umeweza kusimama, akieleza kuwa kasi ya ufanisi mkubwa imo miradi ya daraja la Busisi, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere SGR, ununuzi wa ndege, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali, elimu bila malipo, ujenzi wa barabara na miundombinu mingine. Katika ukurasa 14, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Pesa za Mama Samia ni za moto, pesa za Mama Samia ni za moto. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari anaandika Dr. Nchembe atema cheche kwa wawekezaji nchini Sweden. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Changamoto ya uchukuzi mpakani Tunduma zapata mwarobaini. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Demokrasia. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Demokrasia, kuna habari picha ambayo inaonyesha viongozi wa Chadema na habari hii inasema ACT Wazalendo waivaa Nguja Toto Afya. ACT Wazalendo waivalia Nguja Njuga Toto Afya. Katika ukurasa 7 gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 12 mbaroni kwa kukutwa na noti bandia vifaa vya uganga. Katika ukurasa 7 gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maofisa TRA wanne kikaangoni, huku Mvumero watishia kukabidhi CCM kisa barabara. Ajali ya wa 9 ya jeruhi 23. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Demokrasia, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndiyo kesho yetu, ndiyo kauli mbiu ya hili gazeti, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema PCCF yampa tano Samia ni kwa kuweza kumwaga ajira kwa Watanzania zaidi ya 730,000. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dhahabu kufadhiliwa sasa badala ya dola, BAKWATA yafanya dua. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. REA ya ahidi mazuri vijijini. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tumewaua adifu wengi huku Papa wahudumieni zaidi wahamiaji. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri wa maji nje katika kikosi cha Yanga, huyu ni Joyce Lomalisa ambaye inaelezwa kwamba atakosekana katika mchezo wa hivi karibuni siku 7 kuweza kukaa nje ya uwanja. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kujihakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile habari zote ambazo zinakuwa zikiweka katika channel hii. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza kusema huu ndio mwisho wa udukuzi, kama sio tamati ya udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania siku hii ya leo ya Septemba 25 mwaka 2023. Walikuwa nami Martin Sanga, unaweza kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikusihi endelea kuungana nasi katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Sanga TV, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia tunapatikana kwa jina la Sanga TV. Ingia huko masaa 24, tunakupa update zote ambazo zinatokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, siasa, burudani, michezo, uchumi, zote hizo utazipata katika peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter, pasipo kusahau mtandao mama ambao ni YouTube. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie kazi njema, tukutane muda na wakati mwingine kama huu katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante, nikutakie kazi njema.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.